And said, do not be with you and to you I will give all those lands. Abraham. Verse 5. I will make your descendants of the star in the sky all the stars, and your offspring all those Because Abraham obeyed me, required of keeping my commandments, my decrees, statutes. So Isaac planted the same year reaped 100. The man became rich. Kwa hiyo nini? Wealth continued. Verse ingine tukiendelea. Benefits of obedience. Faida ya kutii. Biblia inasema kulikuwa na njaa. Nataka kuongea kidogo kuhusu njaa. Kila aina ya uhitaji. Inaweza njaa. Biblia inasema kulikuwa na njaa. Na hiyo njaa haikuwa ya kwanza. Praise God. Kulikuwa na ingine iliyokuwa imekuja kabla ya Isaac maybe kuzaliwa. That tells you kila jaribu unayoipitia na kila hali unayoipitia ama wewe wa kwanza, kuna mwingine Sana Taveta, nilikuwa Deliverance Church. Mimi ni mtoto wenyu, nipokeeni. Sijaketi kanisa lingine, nililelewa Wachira, nikaishi pale, nikafuata neno tunafundishwa nikiwa mdogo sana, kuwa nakaa hapa mbele ya Mungu alinituma evangelism, nikaenda na mama mtoto wa Wachira na Wachira wakaniombea hapa, wakaniongelesha. Nilikuwa vibaya, ombewa hapa, nenda na baraka. Wakati huu watu walikuwa wanahama, wanaenda. Mungu mtumishi wake Isaac, usiondoke, usiende, wewe kaa hapa. Na maamuzi ya mtu kusema ni kukaa na kungojea Mungu akuongeleshe. Maybe kulikuwa na hali ya njaa ya msukasuko wa wanaenda wana either labda kabisa hata hawatarudi. Maybe unakuta ule mtu ulisema ni mganga, ule ulisema ni masikini, ule ulisema hana chochote, pia na amembariki God. So the right decision for one to do wherever you are, hata kama ni kuajiriwa, ni wapi ni wapi, usiwe na uamuzi wa Praise God. Hapo na alipokaa Mungu akamnenea, akamwambia mbegu katika nchi yenye haina. Akatii Mungu na akapanda mbegu. The word of God says, "Into this land, and I will be with you and bless you. I will give you and I will perform my covenant which I swore with Abraham your father, and I will make you persevere endurance. Every time you persevere is such a situation, even in the power of God, kuna kuja kuonewa sana, kuna kuja kusukumwa sana, kuna kuja sana. That is the beginning of another level. Hiyo huwa ni mwanzo ya kiwango kingine. Praise God. Na Biblia inasema alimtii Mungu. Never do anything because of you. Do it because of your descendants. Chochote unachokifanya kifanye kwa sababu mbegu ni ya mavuno. Mbegu ya Abrahamu ya kutii Mungu yake. Hajafanya kazi kubwa, hajafanya kazi kubwa sana ya kusikiza Mungu na kutii. Kazi kubwa yote ilifanywa na baba yake. It is very hard. Continue to adjust. Continue to press on. Because your children will harvest. Watoto wako kule mbele watavuna. He obeyed. The Bible says, Abraham obeyed my character, my status and my role. So The benefits of obeying in the service. Whatever, there is nobody, no one maisha ya chini ambaye Mungu hawezi kubariki. Hakuna mtu wala kabila gani ambaye Mungu hawezi tayari kubariki kila mtu anaye katika ufalme wake kwa njia isiyo ya kwa njia isiyo na supervision, njia ya lazima. Mimi ni mama nyuma. Mimi hata leo ndio nimesoma Kisungu miaka 10 leo na ibariki maisha yangu mahali pakubwa sana. Miaka 18 mimi nilikuwa ni mimi niliolewa na kutoka kwa ndoa. Nilikuwa kama makanaka aje, kama maskini, kama madivorce, kana masomo ya kushikilia kitu yoyote, kama maata kawezi hesabu stock, kwa sababu vile nilitoka kwa darasa na nikakimbia na nikasema sisomi tena. Mimi shule ingine nilikuwa mkubwa nikapelekwa 6. Nikasema wazazi, na ni Nyeri Primary School, kama mshasikia shule kama nilipelekwa mpaka primary langu ilikuwa wa bodi ya hiyo shule. Eti haujui kuandika jina lako. Nikaregeshwa 3. I'm very passionate ila kwa mlango Reverend akasema, na leo kabla niingie, Mungu anasema maneno yale ulisema Reverend ni haya ninasema. Mtu akapatia Mungu maisha yake leo, Bwana na kutoka siku hiyo to another. Glory to God. Nobody, there is no one in this world, this Christianity family, hakuna mmoja aliyo ndani ya Yesu Kristo mwenye awezi akafanyika kitu. Kama mimi nimefanyika, mimi Rahab nimefanyika kitu, nikajua Kisungu huku kwa Yesu. Sasa msomi hapa anatafuta philosophy zote. Hawa wasomi ninawaona vile mnaniangalia, na ninaona mkisema utakuwaje sasa Rahab, ndio umeandika hizi vitu. Nimeandika usiku hizi niandika usiku hizi niandika kutoka hapa. Hii niliandika usiku, nikaandika, namwambia Nelly hata sasa vitu vinashuka vinashuka. Hii nimeandika asubuhi, vitu vinashuka. Naandika. Naandika. Na sijaenda Gubaro kupenda Yesu. Mimi ndio mama the 205 206 nilienda JCC School of Ministry. Nikagraduate 206. Pastor Lai akasema nipewe ushuhuda vile ameambiwa na dean Kuna mama aliingia shule ajui kusoma Biblia ijapo ana huduma. Na huyo mama saa hii anajua kuandika na kusoma. Nikasimama hapa mwezi mzima kwa KTN ya JCC Family kila asubuhi. Mwenye ni wa umri alifunguliaga hiyo TV, aliniona nikitoa ushuhuda. Mungu amenifundisha kusoma na kuandika na nimevaa gaoni. That word, that word, that word. Ground of rejoicing instead of aibu na nini, unapata kofia, taji ya utukufu. Taji ya utukufu. Unapata taji ya utukufu. Praise God. It is good to hide the word of God in you and to change inward you. Every time let the word of God change your inner man, your thinking, and be transformed by the word of God. The man of God could stand and tell us, take your Bible up. Says this word. This is the word of God. You will be what it say you will be. Nasema hizo vitu na nasema na kutodoira. Mimi nilikuwa naingia Morning Glory na Wachira asubuhi. Wachira anasema hivi, Pastor, Lord, I glorify you. You reigns, Lord, you reigns. Akitoka pale nafunga milango, naanza, Lord, I glorify you. You reigns, you reigns, you reigns. You reign, you reign. Na hiyo lane najua ni mvua. Hiyo siwezi kosa kujua. Siwezi kosa kujua hiyo ni mvua. Na haki haikuwa mvua. Haikuwa mvua. Alikuwa anasema Bwana watawala, unatawala, unatawala. Sasa nimejua. Bwana asifiwe. Nikijifunza na baba yangu wa kiroho, hatua anazozipitia napitia. Today God, that man of God respects me in high order. Reverend Wachira ameona si kupotea. Wewe unafikiri ni mzazi gani anataka kuzaa mtoto apotee? Wewe unafikiri injili yote imehubiriwa hapa na Reverend Munga? Watu wengine akikutana nao huko walipotea, huwa anasikia vibaya sana. Anajaribu ku buy a cup of tea ili mtu ajaribu kumuongelesha. Hakuna mtu angetaka kuzaa mtoto akapotea. Me, I thank God my father is here. Even I miss Kisungu, no problem. We can gather up the English and make it line. Because I know that day vile nilikuwa niliibiwa over a million kwa kilabu changu nimefungua. Wasichana wasomi wana carry forward, wananiambia ni hivi na sijui kama sio hivyo, na ni wa family wananiibia. Naona watu walijaa, tulifanya whatever we could do, buy one get one free, buy one get one free. Hizo zote tulifanya jana asubuhi. Naambiwa hapa ni 37,000 ni ngapi? Na sijui kusoma. Saa hii waje wajaribu. Wajaribu. This girl can say, anashangaaga hata message kwa simu hawezi kuituma kabla sijaiandikia na ninamwambia Nelly, you are a form 4 leaver, but hapa ungeandika hivyo na itengeneza. Praise God. Hallelujah. Our Father is able to do exceedingly and abundantly. And I'm telling you the truth. The thing here is to obey God, to obey His word. And whatsoever matters God, let it matter you. Chochote kinacho, yani husunisha moyo wa Mungu. Do you know kile kinahusunisha moyo wa Mungu? Can I tell you a secret? Kinachohusunisha moyo wa Mungu ni kuona watu wote wamemjua Bwana. Ni kuona watu wote hawako nje wamemjua Bwana. Saa hii tuko hapa, anatama kidogo, anauliza pale pangejaa kote, tusonge hapa, tujaze pale, and we are able to do that. When that what matters God matters you, I'm telling you, you are just next to be a great friend of God. Hallelujah. And we have seen that in verse 13, The man became very prosper. This man succeeded, became very prosperous person before God, before even that, all that village noticed. God will do good to us for him to be glorified. Today, we are glorifying God, and we have an example that God can do in the midst of whatsoever is very hard for us. Whatever comes that is very hard, in the hard situation, God appeared. In that hard situation you are going through, Mungu atajitokeza. Amen. Na kabla Mungu afanye agreement yoyote na mtu, anafanyaga covenant. Tutoe Genesis 17. Kabla sasa hatua, tunataka kwenda hatua za kufanikiwa, tupate faida ya wokovu. Genesis 17 from verse 1. It says, verse 1 and 2, yeah. When Abram was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am El Shaddai, God Almighty, serve me. Write somewhere, serve me. Write somewhere, serve me. Faithfully. And live a blameless life. That is the covenant number one that God will make and has make with us. Tunapoingilia huu mlango wa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi, Biblia inasema tusitende dhambi tena na tuenende na unyofu mbele za Bwana. Hivyo ndivyo. And look at this verse 2. I will make a covenant with you, by which I will guarantee to give you nini? Countless, yani descendants isiyohesabika. Praise God. Hallelujah. Wasichana wanalika wanachugulia huyu mama hajasoma hivi. Si umeona na shida zingine na bado nasifanyia kazi. Every graduation day lazima nimwage machozi. Shule yetu huja wasomi, watu wamesoma sana, madaktari. Sasa wana graduate wakiwa na ushuhuda mpya. Na mimi nasema Mungu, mambo haya yalitoka wapi? Every time before God starts something with you, you must hear him saying, sin no more. Praise God. Sin no more, sin no more, sin no more. Walk before me blameless. Listen to me. If there is somebody who faced a hard time, is me. Mimi nililipiwa nyumba na wanaume wa watu wa wenyewe. Ndio walikuwa wananilipia nyumba. Stoko ikiisha wananiongezea. Ndio walikuwa wananisomeshea watoto. Kama kuna mmoja hapa anafanya hivyo, atubu na aache, arudie bibi yake na asifanye hivyo tena kwa sirisiri. Bwana asifiwe. Na siku moja juu hapo kwangu kulikuwa na uwanja nyuma ya crusade. Ilikuwa wanakuja kufanya crusade. Nilikuwa napeana moto wa crusade free, lakini siwezi taka kusikia kile wanasema kule nje. Kai until the man of God was sent for me. Tunaona vile ana roho ya kuini mafishi wakubwa makubwa. Ukae hapa, ukae hii kanisa na usijaribu kwenda mahali. This man is not just an ordinary man. Listen, one day Maina Ng'ang'a came in. Akasema anataka kujua huyu mama mwenye anatoa stima na kupatia watoto wake sadaka, amuombee. Nilijificha sana nikasema apewe soda. Apewe soda. Na akasema anajua niko.
My sister akaniambia, "Njoo tu, njoo." Aliniambia, "Kwa nini usipatie Yesu maisha yako mama, wewe vile uko mzuri? Patie tu Yesu maisha yako leo." Nikamwambia, "Pastor, alafu ikueje? Watoto wangu alafu na nyumba nayo alafu?" Pastor akaniambia, "Nyumba nzuri iko na Yesu, mume mzuri ako na Yesu." Nikashindwa huko ni wapi nitaenda ku confront Jesus aje awe instead na si kuokoka. So it was very hard when I got saved, and listen, it was very easy. From the moment I give my life to Jesus, nilikuwa naishi nyumba ya ghali mno, ilikuwa nalipiwa na mtajiri mwingine wa Nairobi. Mbaya, kila akitoka Nairobi anatoka mara mbili kwa wiki, ananipeleka kupimwa ukimwi. Ninatolewa damu hapa Pandi Hospital Aga Khan. Anasema sawa, ndikwenda kũraga mũtumia wakwa. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako. Praise God. Na nilipookoka nilirudi kwa hiyo nyumba, nikapiga magoti kwa kitanda na nikamwambia Mungu, nimesikia kule kanisani kwamba hakuna jambo lililo gumu kwako kutenda. Uondoe Mwangi hapa kabisa. Huyo Mwangi asije akapanda hizo stairs kuja kwa hii nyumba. Tujaonana na yeye mpaka leo. Hivi na macho tujaonana na yeye up to today. Alikuja kwa hiyo kilabu akaambiwa na wasichana, mama hateremuki hapa siku hizi, ana wiki 2 hajateremuka. Mama ukaa juu, akitoka anaenda kanisa lingine huko anaendaga, hajakuja hapa. Akakunywa pombe na marafiki na hawakulipa na hawakujua the following day nilikuwa nafunga hiyo kitu na kuregesha vitu zote depot. After 2 weeks, Pastor Wachira alikuwa anasema nipelekwe pole pole juu nisifugishwe haraka juu vile nimeokoka. Pastor alisikia vitu vyote nimepeleka depot na nyama kwa mafriza nimechemshia stage na wa matatu, nilikuwa kwa matatu, matatu zilikuwa zinaingia kwangu zinageuka hivi. So nyama karibu kilo 40 sikaliwa na watu wa stage na kukaandikwa kwa ukuta wa Roho wa Bwana, Rahabu amepatia Yesu maisha yake. Wangare, nilikuwa Wangare ule wa Jevas, Wangare ule mama amepatia Yesu maisha yake. Na maisha hayajakuwa magumu kwa sababu sikuona ugumu. Because after that niliingia jangwani. Jangwa ile baya sana ya kukaa kwa varanda miaka 2. Na hapo kwa varanda na watoto wangu na wajukuu, Mungu alinimulika na tochi. Tochi siku moja nikitoka morning glory asubuhi, nilisalimiwa na mzee mmoja hivi. That was the end of my wilderness ya kulala nje. Kumbe Mungu ametuma mzee mmoja tajiri aliyepoteza mke wake. Ijapo nilimuita shetani na nikamuita ametumwa na kuzimu na wanataka kuniangusha. Mimi sijaolewa kutoka nikiwa msichana hapa Mombasa. Kwa nini niambiwe nitaolewa saa zile nimeokoka? This is shetani. Kumbe Mungu, huyu mzee aliniuliza majina yangu. Akaniambia, Muhunjia, unapitaga hivi, unapita hivi, unapita hivi. Jina lako tu peke yake na kwenyu ni wapi? Nilimwambia na nikamwambia niachilie mkono. Unajua nakuuliza amekusalimia. Ni kama hutaki dhambi. Juu hutaki kabisa. Hutaki dhambi aina hiyo. Kitu uliacha ni kama tena kinakuja kwa mfano mwingine. Lakini Mungu ni mzuri. Mungu ni mzuri.
Nilienda nikamripoti kwa watu wa ushirika. Nikamripoti, nikasema ombeni sana. Kuna mzee mmoja na huyo si mtu mzuri. Tukaomba sana, akatuma mapasta. Mapasta wakaja, tukawaambia hata tumeombea jambo hilo, si jambo zuri mnasema. Akauliza tu. Siku moja, juu kumekuwa kugumu sana, akakuja asubuhi hiyo kimrago cha nyumba za Waswahili, akafuruta, akafungua hivi, akanikuta mahali nakaaga varandani after morning glory. Akaja na bahasha, akaniambia niombee mtumishi kwa sababu kuna pesa zimekaa mahali na miaka 4. Nikamwambia leta mikono. Leta mikono. Leta mikono. Shika mzee wake mikono, nikamwambia within 7 days. Akalipwa siku hiyo. Akalipwa siku hiyo. Kesho asubuhi nikaona kijana wake wakubwa tu, kawa vijana hawa wakubwa tu. Kijana amekuja na bahasha yenye 5,000 ndani. Miaka 2 sikuwa nimeona pesa na macho. Kijana akaja akasema, "Dadi amesema tukuletee na usiwe unachota maji pale, tukuleteage maji." Nilikuwa nachota maji ya kufunga na rufu. Na shilingi 2 zilikuwa zinakosa za kulipa. Kutoka siku hiyo nikapeleka ile bahasha kanisani. Ndio tumeanza pale shuleni kaushirika ka watu 9. Hey, nikawaambia niliombea mtu. Mimi sitaki kuambia tena ni yule mzee. Wasione ananifuatafuata. Lakini mzee aliniambia nimruhusu aniambie kile anataka. Sasa hiyo moyo wangu ukawa pasta mwingine ameota ndoto, huyo mzee akiwa ni kama msaada wetu kwa kanisa. Sasa nikawa na ni vizuri kusikiaga watumishi wa Mungu. Ni vizuri. Praise God. Na akauliza kuniongelesha. Akaniambia tukutane pale Nyali Beach. Nikauliza boda boda Nyali Beach. Nikapelekwa. Unajua nimeanza kuwa excited. Ile nywele ya makoge makoge kutoka niokoke inashidaga kwa kuomba na kufunga na ina kama kisiki na ni baya sana. Tukakoroga shoka na my daughter usiku. Shoka ya kupaka nyumba. Tukapaka hiyo nywele, naenda date kesho. Sunday after service jioni tukakoroga. Hata Sunday ibada wakaniona nywele yangu imekaa vizuri. Na nikaenda kukuta mzee. Na akaniambia angetaka tu niwe mke wake. Nikamwambia within 4 months, 4 months only, uwe umeenda kwetu, umeenda kwa bishop, umetoa mahari, umenioa kwa harusi takatifu hivi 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 ya kanisa, ya kanisa. Alikuwa amesema yeye hataki ya kanisa nini. Akamwambia bas, not me. Within 4 months alikuwa amenipeleka kwa bishop, akanipeleka kwetu. Huku kwetu ndiko watu walisema ninawadanganya, hakuna mtu wa kunioa kama si kuolewa kitambo. Sasa nawaambia nini? Huko kwetu ndiko walikataa kuchinja mpaka mbuzi zile zinachinjagwa na kuita watu wa kijiji mpaka nikafika. Sikia vile unaweza tembea na madharau. Wakati Mungu anakubariki mpaka watu hawaelewi. Nikimuulia mami niki guku gutari kwano niki kiuru. Ni nini baya mamu na wazee wanakuja saa hii. Magari mbili ndio hiyo inaingia pa. My brother anaenda kuchinja, sisi ni watumia pesa. Rahabu hapana, hatuwezi amini. Sai ndio hawa na mzee ndio wananioa. Baba nilikwambia sijioi na sijinunuli blanketi na sijinunuli shuka. Mungu aliyeniokoa ataniregeshea chochote kilichoibiwa na shetani. And my beauty must come back. Na niolewe kama msichana mdogo. And God did it to this woman. God did it to me. God did it. And I was married by the owner of the market of that village. Mwenye ka market ka hapo. Ati duka hii, hizi duka zote. That man is the one who married me. Bwana asifiwe. 2017 alienda kuwa na Bwana na ninashukuru ninaendelea. Kwa sababu kazi yake ilienda vizuri ile Bwana alitaka ifanyike. Hallelujah. Covenant, sema covenant. Kama ningejichanganya baada ya kuokoka, ningekuwa hapa kweli kabisa. Singekuwa Mungu angenidhamania mwito wake, Mungu hage, ningekuwa tu, unajua kuna single mothers huku tu, wanalipia kwa nyumba na mzee.
Wa watu. Wachana na hiyo. Usifanye hivyo. Wako kanisani uko upande wa rugaruga. Single mother anasema kama sasa ni nini itakuwaje? Kwa miaka ya wokovu wote wangu sikukula shilingi ya mtu. Sikukuonana na mtu wa zamani. Sikukaribia njia za zamani. Nilifanyiwa highway mpya na Mungu kwenda evangelism na kujaza watu kanisani. Evangelism na kujaza watu kanisani. Till even my husband after 2 years akaandika barua ya kunidivorce. Akasema amekutana na kitu kile hakufikiria. Maombi na watu kwa nyumba. My husband was learned. Alikuwa ni retired manager wa Barclays Bank in Kuruma Road. Sasa ameoa kindu kia muthemba fulani. Kitu chingine chenye si alinipeleka shule ya huduma akalipa cash kwa sababu nitengenezeke, nikuwe na kiasi. Juu mguni kutoka kwa kitanda mpaka maombi. Saa ingine tukila sapa namwambia nalala gorila. Unajua gorila kule kwa maombi. Sikuwa nimemwambia. Lakini sasa tukikula hapa nasikia namwambia nataka kwenda maombi. Hiyo. Na hizo vitu wacheni niwaambie. Kama unafanya hivyo usifanye hivyo kwa mume wako kabisa. Hata ana neema amekuvumilia. Ana neema amekuvumilia mama. Ni vitu vya ajabu ajabu. Mzee anaogopa Mungu hata kama hizi vituko ni nyingi sana. Lakini juu ya Mungu anaogopa. Mzee aliona watu na shati zake, watu wa dawa za kulevya. Nimeenda bahari klabu makati mahali wanakuaga. Nimewaambia waketi hivi, nimewaongelesha watano wamekubali Yesu. Nawaambia nifuateni. Nifuateni, twende, twende. Tunashuka kisimani na washika mikono hivi. Tunaingia tunakuta mzee. Naanza kumshuhudia. Hawa dadi, hawa ni wale dadi, hawa dadi wanatakiwa usaidie waende wakanyolewe, dadi wape pesa wanyolewe. Na huko kwa ploti yake kuna kinyozi. Anasema waende kwa Gerard. Wanaolewa, wananyolewa. Na unajua hawa ni watu hatari kiasi gani? Hata watakaa kanisani na watapotea kwa sababu wameona kwanza mama wana pesa. Ndio wale wasimame ni kama mmoja atabaki. Mara nimeingia kule kwa masanduku za kule, naona hizi nguo ni za zamani sana, toa mashati, majins na wapatia hawa vijana. Mzee aliniambia siku moja, hii si shati yangu. Nikamwambia dadi, hii si aina hii hata uvaagi. Tumesaidia watu wa Mungu. That passion, that man akija kumalizia kutoka mzee wa kanisa. Oh God, alikuwa administrator wa School of Ministry, Raned mzee mwenye aliyedemonstrate mpaka Pastor Rai. Akalikuwa na mzee akiwa Mombasa Hospital, Papa Lai alienda kumuona, Mama Lai alienda kumuona. Wali Mama Lai mzee akiwa Ulaya, Bishop akiwa Ulaya, Mama Lai ndiye alikataa mpaka mkutano wa Morris Serule ulikuwa Mombasa, akaja kuzika baba. Akaja kuzika baba. Praise God. That honor, that honor, where else? Mama ulio mahali hapa, God is able to take care of you. Whoever single man that is here, God is able to keep you and to be everything you desire. God is able to do it. He has done it to me. Depend on God. Tegemea Mungu, mupende Mungu, and have a clear covenant that I don't do this because of man. Nakataka kufanya hii kwa sababu ya Mungu. Even in the secret places, I cannot try to go astray because Mungu wangu ananiona. Kama wale vijana wawili walipewa mayai wakaue, wakafunje. Na walipoenda waliambiwa waende mahali mtu aoni, mshasikia, wafunje ile yai. Na kijana mmoja alienda tu akajificha jificha jificha, akagonga lake na akafunja. Kijana mmoja alienda akatafuta mahali popote, akaingia kwa shimo, akasema Mungu hata hapa ananiona. Kokote nimeenda Mungu akaregesha yai. Akasema sikuweza kufunja.
Kwa sababu popote nilienda, Mungu ananiona na nimeliregesha. This is the clear covenant, the true covenant that popote utakapokuwa Mungu aone uaminifu wako. Number 2, what the man of God Isaac make him prosper. Sema favor. Sema favor. Yeah. Favor. Favor. Alipata kibali. When we talk about favor, is to say in short, success. Success is a direct success direct to your life always. Yaani wewe unafaurugu mambo kuanza kufaulu kwa maisha yako kwa sababu kibali cha Mungu kimekuja juu ya maisha yako. Kibali cha Mungu kikawa juu ya Isaac na akawa anafaulu sana. That is called divine favor. Divine favor. Bwana asifiwe. Hallelujah. Nilipokuja huku Taveta usiku wa manane, Mungu alisema atanipatia maeneo ya kufanya kazi. It was very hard kwa sababu hata nikilipa bills zile nilikuwa nalipa pale Green Park, nilikuwa nasikia kufinyilika na magari yale yote yanilete, na sasa Mungu atanipa aje na nitarudiaje kuwa hapa amenipatia. Let me tell you about favor. About favor. Praise God. Niliporudi na nikasikia kabisa Mungu amenipa, na nikatuma dadi nikamwambia nataka shamba mimi. Na akanipeleka mpaka mahali naweza pata shamba na everything. Na nikamwambia dadi, hapa ni mbali vile nasikia nataka kutengeneza vacation na watu wengi labda huku wataweza kufika. Tutafute maeneo mengine. Na hiyo maeneo nikienda hivi nikaiona nikiwa kwa rami. Nikamwambia dadi, nitafutie maeneo haya haya haya. Na just the following day nikaenda na mama mwingine hapo, akanionyesha hizo plot. Sikuwa na pesa zenye zinaweza itwa 300,000. Sikuwa. Ningetafuta hapa na hapa na hapa azingefika 300,000. Within no time tukiangalia balance tuliona maajabu. Maajabu kama ya 7 million. Tulikuwa tuwezi kusoma. Tulikuwa tunajaribu kusoma na my daughter in law, mamake huyo mtoto tumekuja naye hapa. Tunapotea, alikuwa ameenda shule. Tukasema ni nini hii? Toka twende, toka twende. Tukaenda Naivas. Tukakuta pesa zimeingia kwa bank. Tukauliza ni za nini? Tukaambiwa hii zinaonekana ni land ya barabara imelipa. Tuliambiwa kwetu hakukatwi, kwetu hakuingiliwi, lakini kumbe wamekata hapo mbele maduka nini, nimewekewa pesa. Nikamwambia God, hii pesa yote nilikuwa namwambia Neli zinaisha na sijanunua hata kitambaa, hata kapini kanywele sijanunua. Nimenunua land, najenga mambo ya Mungu, na as from just kesho kutwa this week mom, nitakuwa nakaa nyumba zingine za mababa mababa hapo natengeneza. Nimesema jana zitengenezwe. Kwa niko kwa wenyewe na mwezi wa Disemba huwezi nipata kwa wenyewe. Ni wakati wa mafamilia kwenda kwa watu. Naenda kukaa hizo mababa mababa nitatengeneza hapo. Nikae ndani. What if was another one? Si pesa hizo zinatosha roli? Si zinatosha nyumba nzuri? Saa hii nimeinulia Bwana nyumba yake na niko tu concerned na kazi ya Bwana kusimama. Praise God. Hallelujah. Because I know dhahabu na fedha ni mali ya Bwana. Until you come to a point that you can release nothing. You can sustain nothing, but you can release everything for God. Everything for God. You know this son Isaac ni yule alikuwa anatolewa achinjwe, awekwe kwa madhabahu, achomeke kama sadaka ya kuteketezwa. Kwa nini Mungu asuie aprospere? Na alikuwa ni sadaka. Praise God.
That whatsoever, that whatever unasikia kama ni kitu, kasirika saa ingine ukiachanisha hapa kwa Bwana. Ukiachanishe kwa Mungu na uende bila kuangalia. Hiyo ni roho yako umeacha hapo. Ni roho yako unaachaga kwa madhabahu. Moyo wako kulingana na upendo wako na Mungu ndio unaachaga kwa madhabahu. Now that is why it is very bad to follow any money in the church. You didn't give any money in the church. You give your whole of you, your spirit, and you cannot correct it. It goes to the Lord. And there, when it goes there, kuna good accountants. Wafanya hesabu wazuri wako mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ikishafanywa hesabu vizuri, zinaletwa mikononi mwako. Na si wewe peke yako, wewe na watoto wa watoto wako. Hii ndiyo hesabu ya Mungu inakuwaga. Wewe na watoto wa watoto wako. Thank God because of hard work. Hard. But listen to me. One day of favor, one day of favor delivered the children of Israel. One day of favor defeated all vyombo vya vita vya Farao. Hakuna ingeweza kushindana na siku ya kibali ya Bwana. Ni afadhali uwe na siku ya kibali ya Jehova. Yes, praise God. Because men sometimes feel how nifunge duka, how nitafunga kazi yangu, how nitafanya. One day my man of God, Pastor Wachira, nikienda kumwambia naenda nyumbani kuambia watu wetu wameokoka, nimeokoka na ni miaka 2, na bagi nimeshika, na gari ni Gusii Express inatoka 6 on dot kuelekea upande wa Nakuru. Aliniambia Mama Nyambura, uthie ku kwina mucemanio, uende wapi? Nowadays tuna washirika kama hao wamebaki, wataweza kufungua bag. Washirika sahi wanasemaga niko Mtito, niko Mtito. Pastor, niko Mtito. Sahi ndio nimeshuka kwetu Kitui, pastor. Nakumbuka nilikuwa nikwambie, lakini nisha. This is your spiritual authority. Any blessings that will come upon your life will pass by him. That is it. That is the order of God. Bwana asifiwe sana. And imagine nilirudi kwa nyumba nikicheka, nikifurahi. Nikamwambia my sister kuna revival pastor amesema hatuendi. My sister akatukia ũthiũ, akatukia sana. Akaharibikiwa sana kwa nini hatuendi. Nikamwambia hatuendi, kuna mkutano wa injili. What an obedience. What an obedience. We have to be very careful in this line of salvation because of our descendants and descendants. Mambo yale nilitamani mimi, nikatamani kama mtoto wangu angekanyaga ng'ambo, wajukuu wangu wako ng'ambo. Na mimi siwezi elezea kwa sababu hakuna mtu aliwaita na hakuna masomo iliwapeleka. Hakuna mtu aliwaita na hakuna masomo iliwapeleka. The faith towards God. Niliwaweka ndege siku moja. Tukaenda kwa mafisa, tukapata mafisa, nikaweka kwa ndege na tiketi yangu ya kukopa kwanza 500,000. Tikiti ni 450 kwenda na kuritana hawaritana. Nilikuwa najua wanaenda na hawataritana. Waende na huko kwa Mungu wa mbinguni. Wakuage hata hawa wako na huko. Kamwambia my daughter, you are a preacher. I am sending you with your children. When you land there, look for a church. Hata alikaa siku nyingi sana hajaona church hata jina. Kwa sababu jina kule kanisa inaitwa Igreja. Igreja, Google Brazilian language, Portuguese. Lakini today as we talk, ameoccupy na ana kazi na watoto wamesoma. Praise God. The Bible says, commit your ways unto the Lord and it shall come to pass.
The desire of your heart. Can you show with the hand who has a desire? Nani ana tamanio kwa Mungu? Niachilie tu apokee. Nani ana tamanio siku ya leo? Ati unatamani kitu kwa Bwana. Unatamani ndoto fulani sitimie. Father, we lift our hands to you. Though your word is yes and amen, O God, may it be confirmed to our lives. May you receive your desire in the name of Jesus. Receive it. Take it with you. Commit your ways unto the Lord. And you have it now. Clap for Jesus. Every word spoken by the man of God kwa maisha yangu huwa inasimama na inasimama na inasimama. Nataka kwenda nikimalizia nikisema hivi, that favor is not your strength. Favor is what makes you stand in life and succeed. Favor is God's help. Favor ni msaada wa Mungu. That when you are called to pray for prayers, come learning. Come learning. Favor inakuwa inachochewa sana na mambo matatu. Thanksgiving, giving as an action, and prayer. It provokes favor. Hallelujah. It provokes favor. So favor is a product and a result of believing and waiting upon God. How to provoke favor. Jinsi ya kuichochea favor. Be a kingdom-minded person. Ukuwe mtu mhusika sana na mambo ya kiungu. Mambo ya kiungu. Mambo ya kiungu. Me, I am somehow serious to this way. My elder sister died one day. He died. And on the burial day, kulikuwa na kongamano. Na nikasema sitaenda. Na unajua wakati Mungu anataka kuweka mpaka wa wanaompenda na wasiommpenda, it is a serious love that you have with God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kupenda Mungu zaidi. Kuna vitu watu hawataki kuacha. Kupenda matanga na mazishi kuliko Mungu. Watu wanapenda kitu kinaitwa matanga na mazishi. Wote wanaweza kupima nguo za kufanana. Conference ije, tunataka yani ni kama vita. Kunapimwa nguo za wamama watavaa maybe hivi hivi hivi, hata labda wanakataa, wanasema tutavaa. Na wameokoka, na wanasema za nguo za nini? Nguo za nini? Tutainua vitambaa vingine juu hivi tumwimbie Yesu hivi. Tutoeni pesa tufungilie vitambaa, tushangilie huku kote. Yesu alishangiliwa na matawi na matawi. Sasa sisi tukateni vitambaa tufunge. Mtu anajitokeza akasema za nini? Za kazi gani? Lakini za matanga. Wajua huku hakuna Wagiriama, sisi kule ndio tunaonaga maajabu. Maajabu na maajabu. But listen, I came to realize that God loves them that love him. Hebu weka hii Proverbs chapter 8 verse 17 and verse 18. And I'm provoking your love today. Tupende Mungu zaidi. Kwa sababu Mungu anataka kutujengea manyumba. Mungu anataka kutuinua. Mungu anataka kutubariki. Baraka za ajabu that to stand here and to ask for a million. Million. Watu tano wanasema 100,000, 100,000. Wengine hamsini hamsini. Tunafanya mambo ya ajabu. Can't we clap for Jesus? Look at this. Look at this. I love all who love me. All, juu ni wengi.
Those who search will surely find me. Search, inasema those who seek me earlier. Earlier. Tafuta hizo Biblia zito. Honest, hiyo zito. Bwana asifiwe. Verse 18. Sikia, angalia hii na uangalie sana na uunderline kwa Bible yako. Sikia, I have riches and honor as well as enduring wealth and justice. We cannot get these riches. God has it. And because we love the Lord, we have the riches. Not the riches that utasikia mtu huyu alikuwa na mabasi, mtu huyu alikuwa na vitu kubwa na leo hana. Tutapata vitu vya kudumu katika jina la Yesu. Kwa sababu tunampenda Mungu. Na amesema yeye upatikana, na akipatikana. Psalms 24 all 124 inasema dunia na vyote vijazavyo dunia ni mali yangu. Bwana asifiwe wapendwa. Mzee, dunia na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Ni nini hawezi kutupatia? Anaanza na health. Health, uzima. Anatupatia kwanza uzima wa bure. Alafu akitupatia uzima anatupatia vitu vya kukula. Kwa sababu afya hii ya mwili ulishwa chakula. Bwana asifiwe my sister. Then anatupatia manyumba mazuri ya kuishi ndani. Manyumba mazuri. Tufanane na baba yetu tajiri. Juu yeye ni ndovu, hatuwezi kuwa panya. Tunakuwa watoto wadofu, watoto wa simba. Praise God. Then tunakuwa na honor. Na nini? Na honor. Na heshima. Maloya wamesoma, madaktari wamesoma, wamekutwa na watoto wadogo wakachekelewa. Kwa sababu wamelewa, wanaenda hivi, wanaenda hivi, anafanya nini kwa ukuta? Usiseme. Usiseme, usimwambie mtu. Watoto wanasema, oneni mtu mzima. Heshima ya lawyer inaisha. Na ya daktari anatoka juu ya sinatabu anagonga chini. Anaenda kwake hana meno, amefunjika. Hakuna kitu kama hiyo kitakupata katika jina la Yesu. Praise God. You will have honor, honor, dignity. Sema Yesu, asante, nakupenda na nimekusikia. Nitakutafuta na nitakupata. Nitatembea na heshima na utukufu wako. In Jesus name. Tumeona kitu kinaitwa favor is worked for. Unafanyia favor kazi. Tumeona hiyo. You provoke favor by being a kingdom-minded person. Kingdom-minded. Yaani tangazo ikitangazwa hapa kuna mkutano wa mama, kuna wazee watakutana, kuna nini, hata ikusumbui. Unaandika yote na unaandika kwa akili. Why? You want to do something. Hiyo mkutano itakuwa hapa mpaka mimi nitanunua maziwa kwa toni kadhaa. Mimi nitanunua majani, mimi nanunua sukari, hata sigoji kuambiwa. Hallelujah. I'm trying to tell you what I have been practicing, what I have been doing, what God requires from us. Amen. What is being a kingdom-minded person? Two things. Burden and passion. Mzigo wa hii nyumba ya Bwana, mzigo. Si wa kuja na kutoroka urudi Sunday. Kuja na kutoroka urudi Sunday. Unakuwaga na kuhusika. Na sio hiyo tu, unaambiaga mtu mwingine, njoo kanisani kwetu. Nilikuwa na mambo, kukosa amani, mambo yangu kwenda vibaya, lakini kutoka pastor wetu aniombee. Fanya hivi, unaweza kutokujua kuhubiri sana. Si dhambi, lakini mlete mtu kwa pastor. Haleluya. Mlete mtu kwa pastor. Pastor ana what it takes kuketi na huyo mtu pale ama ofisini, na hiyo ikuondokee, atamuombea, atakupigia simu. Oh, you are pastor for sure. Pastor wenyu amenisaidia.
Ni dhambi na ni makosa if you are not profitable in the kingdom of God. Hiyo hujasikia vizuri. Naisema na Kiswahili. Ni dhambi na ni makosa sana ukikosa kuwa profitable. Kwa Kiswahili. Ha? Wa faida kwa mwili wa Kristo. Wazee marafiki zako waleteni. Mama marafiki zako waleteni. Sasa wacha nikuambie ingine ngumu. You are ordained at a time like this one to be alive and enlightened by God's grace for a purpose and a reason. Umewekwa hai wakati huu na majira hii na Mungu kwa sababu na malengo. Uwe silaha yake ya kufanya kazi yake, kufanya ufalme upanuke. Sasa mimi ni wapi nimekuja? Unajua mimi natembea huku mpaka nalala nikilia. Ai, mimi nimelia Neli mpaka kaniambia mam ni nini? Namwambia Neli, tunatoka kwetu tuje huku aje? Angalia huku mahali vumbi, angalia hii vumbi. Sisi tujazoea vumbi kama hii. Hii vumbi hapa kwenyu inatisha sana. Nilipata ndizi ikikuwa inakatwa na upepo, ikimeamea inakatwa na upepo. Na kwangu tu kwa ploti tu, ploti ya 100 by 80, 110 by 80, ina madisi tunashida kwa tutapeleka wapi? Juu haisumbuliwi na chochote ikikua. Inamea tu, inamea. Mifugo ile nimelelea huko, mavitu yale ninafanya kule, mageti yale nimeweka, milango kwanza ile nimeweka. Alafu sasa angalia vile ufalme unasumbua mtu gai, angalia. Angalia hii mambo ya ufalme naye Mungu kutubebesha mizigo mizito. Sasa nilete mahali mimi nashangaa. Acha nishangaa napanda pikipiki mimi naona kama itaniangusha. Toe maneno mimi. Na mimi ni mzito. Pikipiki zinanikataa. Bwana asifiwe. Lakini nauliza Mungu, nina nguvu za kuendelea kuleta watu kwa ufalme. Nina nguvu za kuendelea kuambia watu Yesu anaweza. Nina nguvu za kumwendea yule mama na nimlete karibu na Bwana. Woi, ni sisi tutawalete. Ni sisi tutawalete. Hakuna mtu mwingine atawalete, ni sisi. Praise God. Jesus is bigger than Raila. Jesus is bigger than Raila. Na unaona Raila vile ako na nguvu mpaka sasa ako kaburini na anatawala. Anatawala Kenya. Jana sijui ndio amepelekewa ngamia. Ngamia, mang'ombe zinapelekwa. Yaani nguvu za huyo mtu hata zilikuwa zinanipendeza hata akiwa hai. Nilikuwa tunampenda. Juu is a determined man. Hata anaendelea na anaendelea. What about our Jesus Christ? We need to make Jesus lean and lean and lean and lean and lean and lean. Bwana asifiwe. Hallelujah. For let me tell you, we can do nothing without him. We can do nothing without Jesus. And you know, he has protected us so much. Ukiuliza mama mahali alienda hosi, huyu mama ana history na atachipuka na injili ingine mjaisikia. Aliona mambo na mambo ya ajabu. Aliona vifo za watu, vifo, vifo, vifo. Aliona. Imagine vivi sisi vile tumefichwa na Mungu. Tumefichwa na Mungu sana. Tunaondolewa mabili za hospitali, tunaondolewa magonjwa, tunaondolewa matatizo ingine ungefunuliwa ungeshangaa. Ushaenda ukikohoa kohoa, kikifua, ukaenda hospitali ukarudi. Ukasema mimi si mgonjwa, mimi narudi. Ukashindwa umeenda wapi? Ni nini umefuata huko? Na ukapona kabisa kabisa kabisa. This is the love of our God. Hallelujah. Nasema neno moja nikimalizia ya kuentertain and provoke favor. Iko katika kitabu kile cha Psalms 45, na ndio nitamalizia hapa. Naona saa ni saa 7:20 na nitamaliza sasa hivi. Favor is entertained. Mwenye anaandika andike number 2. Favor is entertained. Hallelujah. Psalms 45:12.
Neli, nipe hiyo simu, nitolee hiyo verse kwa hiyo simu yangu, kwa hiyo Biblia yangu. Psalms 45 verse 12. Yes, hata ndio hiyo. The daughter of Tyre will come with a gift. The rich among the people, among the kings, will seek your favor. Umeipata? Lete, lete haraka. Lete haraka. Sisi kwa sababu ni wasomi, tunaambiwa tutafute Biblia, ni hii. And the daughter of Tyre shall be there with a gift. Sikia hiyo Biblia vile imesema vizuri. Eh? Shall be there with a gift. Even the rich among the people shall entertain by the favor. Soma Kiswahili yako. Na binti Tiro analeta kipawa chake, naye matajiri wote watajipendekeza kwake. Praise God. Listen how you can provoke favor. And favor will give you a position that you could never work for. Or you hata hukustahiliwa upate, lakini kibali cha Bwana kikiwa mkononi mwako. Kibali cha Mungu kikiwa mkononi mwako. Kibali cha Bwana kikiwa mkononi mwako. Bwana asifiwe. Nimemuona msichana, ameonekana msichana kwa village fulani akiwa na kipawa, wafalme na watu wote wote, amepata kibali kwao, amepata kibali kwao, amepata kibali kwao. Every time tell God to give you a gift. A gift that is somehow very expensive. Saa zingine mimi nilikuwa nawekelea. Siku moja tulienda World Explosion, tukaambiwa watu wataletwa kutoka misho yote ya all over Masaini wakuje Injili. Tukaambiwa tupande 7,000, 50,000 ama 100. Mimi nikapanda 7,000. Ile ninaweza na ninajua ninazo, nikapanda. Nilipoenda kuketi na JCC watu wamejaa. The Spirit of God catched me. Mimi ni mtu ushikwa na roho. Inaanza kuniambia nifanye vitu vingine vinanitisha vile nitasifanya. Nikarudi na magoti. Nilienda hivi na magoti hii. Nikaandika check ya 50,000. Hakuna banki hiyo pesa. Na hapa kuna Saturday na Monday na Tuesday ndio tarehe nimepeana. Nilitoka huko nikaenda straight back bank. Nikajiongelea, nilipewa check, nilijazia kwa form nilijazia kwa hoteli. Nikasign bila guarantor, ikarudi kwa bank. All the 50 when they needed the check to be half money, ilikuwa kwa bank. You see, those are the things that sometimes you do. I know you have given million, I know you have given whatever you have given, but adjust more having a gift before God. Utakuja kuwa na maisha isiyo ya kusumbuka, because our God is a true God. And the Bible says in the book of Proverbs, a man's gift open a door for him. Kipawa cha mtu mfungulia nini? Mlango. Praise God. That seed that Isaac sowed in that season opened a door for him. And that door, even today and years to come, itakuwa inasomwa habari za Isaac. May we stand before the Lord. Tusimame mbele za Bwana. Sijamaliza, lakini siwezi maliza for today. Praise God. Let us lift our hands. We will read 1 Peter 5:10 as we finish. 1 Peter 5:10 iwekwe pale.
Nyinyi mtaisomea huku, mimi nitaisomea pale. Itakuwa ni neno letu la kufunga. First Peter 5:10. Listen to this word of God. First Peter 5:10. You are there? Yes. Listen. After you have suffered for a little while, God knows that you can go suffering, and the suffering is there for us. Our Lord and Jesus Christ, our Savior, suffered. Look at that scripture. The God of all grace, who impacts his blessings and favor. Thank you so much for that. He who called you in his own eternal glory in Christ will himself complete, confirm, strengthen, and establish you. My God, warudisha, making you what you ought to be. Sema hii ni yangu. Nikisha teseka kwa muda, na ni muda kidogo tu, Mungu wa neema yote atanipachika baraka na kibali kwa sababu ya utukufu wa Kristo Yesu wa milele. Sema hiyo ninakwambia.
Sababu ya utukufu wa Kristo Yesu aliyoniitia,
Aliyoniitia atanikamilisha, atadhihirisha, atanitia nguvu, atanitangaza, atanifanya kile aliyokusudia mimi kuwa.
atanikamilisha,
What a powerful testimony. What a powerful report. Lift up your hands. Inua mikono yako juu. Mwambie Bwana, ninajua Jehova wewe unaweza. Ninajua una mpango mzuri juu ya maisha yangu. Ninajua ukamilifu wako waja, sijapoteseka kwa muda. Oh my God. Ni kwa sababu ya mwito mkuu huu Bwana umeniitia katika Kristo Yesu. Utanithibitisha, utanitia nguvu, utanikamilisha, utanifanya makusudi yako. I commit my ways to you, O Lord. You are here today and you feel like you had only little faith to continue. You need a prayer to have faith and more faith in God, faith in action, faith in conversion, and faith in prayer. You can take a step of faith and you can come in front na tutaweza kuomba pamoja. Unasikia tu unataka tu msaada kidogo wa kuwa na nguvu za kuendelea. You can come here forward. Sometimes you pray, you feel you are not, ni kama maombi haiendi. Ulikuwa unaomba, hata ukafika kuchoka ni kutenda mema. Oh Jesus. The Bible says tusichoke, tusichoke kutenda mema. Tusichoke, tusiwe baridi, tusiwe fugufugu, tusiwe hapo katikati, bali tuwe na moto na ukweli kumwelekea Bwana. Naomba Mungu akafanye agano mpya na maisha yako. Naomba Jehova akakukumbuke, na kama ulivyochukua hatua ya kumwendea Bwana, Mungu akuthibitishe, Mungu akutie nguvu, Mungu apigane na chochote kinachopigana na wewe. Hiyo hali iliyoinuka na ikaanguke sasa kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutie nguvu, Bwana akuthibitishe, Bwana aweke agano, oh, akuachilie kibali, kibali cha Jehova kiwe juu yako. Father, thank you. Thank you because of your precious people, oh God. Thank you because of what and who you are to us. Thank you for what you are doing and what you are going to do in our lives.
And all that you have done for us. Thank you for this far. Thank you, Jesus. Tunakushukuru Bwana katika kila hali ya ukame wa kila aina, mtu hufunjikiwa, mtu hufika mwisho. Jehova, kwa jina la Yesu na kwa wapendwa hawa Bwana ambaye wamekuja kwa imani wakapate nguvu mpya. Pokea nguvu mpya, pokea kibali, pokea ushindi wa Bwana, pokea uzima, pokea nguvu za kuendelea na kuaccomplish all what is set before you by Almighty God. And I declare that utaenda na utafaulu, na chochote kilichokuwa mlima kimeanguka na mlima wote umekuwa tambarare. Receive the grace in Jesus' name. In Jesus' name. You are loved by God. Believe that you are no longer the same again. You will come back with a testimony. Sometimes people wanna break wale wengine. Sometimes unakuwa na jeraha inafanya utatisike jangwani. But now you have the grace. You have the grace to press on. Go and serve God. Go and tell others about this God. Don't close your mouth. Psalms 81:10 inasema, open your mouth wide and I will fill it with good things. Anza kufungua mdomo wako hata kama ulikuwa umefifia na maombi, anza kuufungua tu, ufungue tu. Bwana ataujaza na vitu vizuri. Umebarikiwa na Bwana. You may be seated and the Lord God bless you. Praise God. I want us to accomplish this word. Nataka nasikia ili neno la Bwana la majira kiasi hiki tuweze kulifanyia kazi. Biblia inasema hawakufaidika na neno kwa sababu hawakuchanganya na imani. Bwana asifiwe. I want you to get a good offering. Good offering. And kazi ya mchungaji siku zote, kazi ya mchungaji siku zote ni kuelekeza kondoo. Go and sit. Ni kuelekeza kondoo. Kazi ya mchungaji siku zote ni kuelekeza kondoo, kwa sababu atakuwa ziko accountable kwa mikono yake. Praise God. Everybody do like this. Ketini mkono mmoja tu na utawanya hivi, nimetawanya. Fanyeni hivi na utawanye hivi, nimetawanya. You know why God could give us this kind of hand? It talks much. Inaongea sana. Tu vidole vyako vimetoshana? Semeni la. Angalia hivi, labda hujaangalia. Hii ndio kubwa, si ndio? Hii iko kidogo guba, tena inakaaga kando, you don't know why. Lakini ikianza kufanya kazi unajua kwa nini, si ndio? Haka kanakaa kadogo. Na siku moja ukiingiwa na kitu kwa sikio, ujaribu hii haiwezi. Haka ndiko kataenda ndani na katoe. Sawa? Uwezi kusema nipatieni ile kitu, ile speaker. Unasemagaje? Bwana asifiwe sana. Leo nataka kuwaonesha vile Mungu hubariki watu. Na mjue watu hawabarikiwi the same. Praise God. I want us to do something in a style. And this seed, watch it. Just watch that seed. I want people who will give 1,000 as a thanksgiving and as a seed of a season of drought. Yani, si hata kulikuwa kunyeshe. Tuongee, hakukunyesha. Ni wangapi waliweka tingatinga kwa shamba? Inua mkono kama uliweka tingatinga kwa shamba. Mimi nilipewa eka 2 hapo na tukaweka tingatinga. Na watu wakasema niweke dengu, iko tu hapo. Hakuna kitu kama kumea.
Bwana asifiwe. Si mnaona kuna kiangazi fulani? Lakini hiki kiangazi akita dhurumu mmoja wetu. Sema amen. Akita dhurumu mmoja wetu. And because mambo na watu wanadamu hawafanani. And me, sometimes I want to adjust so much and to do what God tells me to do. I want somebody who in this season can give a seed of 1,000. We are giving to this altar. Mi siko wahubiri na bebaga. Hata nikimaliza mimi hamtaniona hapa. You want to work in here. If you work, give 1,000, simama. A seed of 1,000 in this season. Hii seed ile inakufanya uprosper. In wakati hujui utatoa hiyo ingine iko wapi. Come forward. Come forward, daddy. Kujeni mbele. Kujeni mbele. Mimi naomba ukame usinipate mpaka nimalize kazi ya Bwana. Me, I will give 2,000 because I am a leader who lead with influence. Praise God. Songeni pale. Kwa mkono huo si ndio wa kulia mkiwa hapo? We, right hand ni wapi? Ni hapo. Sisi ndio tutazuia kiangazi kuja kwa nchi. Praise God. Na utakuwa unatembea na huko unasema hii ndio siri yule pastor wa Mombasa alisema. Kwa sababu kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako. Hallelujah. These people are not enough that is having their thousand. Hata kama iko kwa simu, simama hapa. Simama hapa. Wajua Roho anakuongeleshaga. Na unasikia kabisa ni mimi Roho ananiongelesha. Because Roho upeleleza moyo wa Mungu na wa mwanadamu. Akienda kulete makuu kutoka kwa moyo wa Mungu kwa mwanadamu. Na kwa hivyo unasikia Roho, yes, thank you so much my brother for obeying the Holy Spirit. Is there anybody? Yes, that, I mean that your last coin. Come forward. Mungu asipokuongelesha usiinuke hata kama una milioni. Keti. Wacha Mungu akuongeleshe. Usikie kabisa itanifaidi nini hii 1,000? Na ikija ikiwa imewekwa pamoja ikasukasukwa ikamwagika ije kifuani mwangu. Praise God. Anybody else? This message, I cried all night. I prayed. After this girl didn't sleep. I cried, I prayed. I felt God doing something new in the midst and in our lives. Hallelujah. Amen. I want us to plant 500. If you have 500, stand up. Stand up. Come forward. Come here. You have 500, you can plant this season, just come here. Come, my brother. Kwa simu iko wapi? Just come. Msijali wapendwa, Mungu anaenda kupanua hizo biashara, anaenda kuzitengeneza, anaenda kujali watoto wetu Disemba, anaenda kutumana miujiza, anaenda kutumana tenda, anaenda kufanya mambo mapya. Wewe usijali, just obey the Lord. Just obey the Lord. Just obey the Lord. I am going to pray with you, and the rest you will give what the Lord will tell you to give. If you have it cash, put it in the altar. Uko naye kwa mfuko, agusha kwa madhabahu. Uko nayo kwa mfuko, kwa madhabahu haya, agusha hii. Hii madhabahu ni ya Mungu na kazi yake ni kuwekelewa sadaka. Weka hapo kwa madhabahu. Wao wengine, hii namba sio ile ya tithe. Sio ile ya sadaka, ni namba ingine mchungaji hutupatia mwenyewe. Ya wekelea hapo. Wekelea hapo. Amen. The rest you are seated.
Come and touch the altar with whatever you have. Then I pray. Whoever is seated with 100, 200, whatever you have, na namba sasa tupewe watu pesa zao siko kwa simu hata zangu. Tupewe namba. Tupatie namba kwa board ya Reverend. Tupatie namba ya Reverend kwa ukuta. Andika na namba kubwa kubwa. Copy paste and send that. Mungu alijua hata akiongeresha watu wakati huo wasihame, watulie. Walikuwa wanaona njaa ikizidi hata hizo habari. So Isaka akaamua kutulia. Yes. Yes. Yoyote aangalie pale aone ile namba, yoyote anatuma na simu. Naona nyote mna namba ya pastor. Mlio keti mnayeweka kwa simu, inua mkono juu. Nyinyi mlio keti. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Yule ana cash alete hapa. Hata 50 yako. Leteni, leteni mam, leteni. Hata 50 yako. Bring it to the altar, to the altar, to the madhabahu. Thank you so much. The Lord bless you. The Lord expand you. Lord God favor you today. May you walk with the favor of God. Karibuni hapa tuombe. Karibuni tuombe. Karibuni tuombe. Nyote mumeweka kwa simu? Inua, ule ameweka kwa simu ainue juu. Hii si pledge. It's not a pledge. Okay, wale wameweka hapa wainue mkono juu. Thank you so much. Thank you so much. Inueni mikono yenyu kwa Mungu, kwa Mungu, with your whole heart. And the church stand in the presence of God and lift your honor hands to the Lord. And feel in the midst of your heart that you are the one that God is going to favor in this season. Usikie kukutana na uwezo wa Mungu, number one, kwa kuwa business mind, kingdom minded person. That what matters. God may it matter you from today. Number two, you have a passion and a burden. Shikilia moyo wako kwa mkono wako wa kulia. Usikie mzigo. Useme, Bwana nipe mzigo. Nipe mzigo wa kukutumikia. Sitaruhusu Yesu watu waende jehanamu. Well, I could reach for them. I will go for them. On Sunday, I will have a friend. I will have a visitor in the church. Oh God, wafanye mioyo yao kuwa miololo, wanisikie, wanifuate, waje wapate uzima. Nimekataa kuwa si wa faida kwa ufalme huu wa mbinguni. Ninataka kuwa wa faida kwa mwili wa Kristo. Bwana nisaidie, Bwana niwezeshe. Kutoka leo mbegu yangu hii Mungu iwe na mazao, iwe na mazao ya kunifanya kufanikiwa na kuendelea na kuendelea kufanikiwa zaidi, kama vile neno lako limesema. Bwana nisaidie in Jesus name. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu, asante, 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 asante kwa wadada hawa na wandugu hawa na watoto wetu na watumishi wa nyumba hii kuruhusu neno lako kuwa limehubiriwa nyumba hili. Bwana, nilikulilia na nikakwambia Mungu na nikakuomba kwamba neno hili, after when I walk out of this church, God, the fruits, matunda yanayodumu yatabaki kwa nyumba hii, na watu hawa siku nyingi baada ya leo watakuwa wamejua na wakakumbuka mahali walikutana tu na neno. Na neno hili lilikuwa si neno bora na zaidi ya lile wanafundishwa, bali Mungu ni kuzingatia na kuongezea mahubiri yanayofundishwa hapa na mtumishi wao. Mbariki Pastor Munga, Reverend Munga, bariki mke wake, bariki watoto wake mpaka wajukuu, bariki huduma hii na watendakazi wa nyumba hii. Angalia vile Mungu amekujengea nyumba nzuri, nyumba ya utukufu.
Nyumba walijitoa mno ili iwe hapa siku hii ya leo. Angalia vile walikuaminia na umewabariki. Hivi sasa Mungu, tumeenda tu hatua lingine ya kuomba kibali zaidi na zaidi kwako. Wabariki sasa. Pokeeni kibali cha Bwana. Pokeeni kibali kila mmoja, kule nyuma na kila mahali. Kibali kwa vijana wadogo wenye wamemaliza form 4, Mungu akapatie kuendelea. Oh my God and my Father, watoto wetu hawatapotea, watoto wetu Bwana umewalinda. Pokeeni kibali, pokeeni nguvu mpya, pokeeni roho wa Bwana wa kufanya mumtafute kuliko jana, kwa jina la Yesu. Mungu awabariki, awatendee mema in Jesus mighty name. Amen. Thank you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Endeni muketi. Namaliza na hii. Last time when I was here, nashukuru Mungu niliambia kanisa pastor atakiwi kulipa school fees. Na ninashukuru niliona dalili ya wale nilikuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na nika